السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, hakika ni jambo la kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumshukuru kwa kutupa fursa kama hii adhim ya kukutana na ndugu zetu Waislamu ahla sunnati wal jamaa katika chuo hiki cha usafirishaji. Na hii kwenye kumbukumbu zangu ni mara ya tatu kufika kidawa katika maeneo haya, na alhamdulillah tulikuwa tuna mafungamano ya karibu na Sheikh wa hapa, Sheikh Jaddu. Allah tabaraka wa taala amhidi yeye na atuhidi sisi, na mhifadhi yeye na atuhifadhi sisi. Fursa hii ambayo nimepewa na ndugu zangu katika hali ya kunasihiana, nimeonelea tuzungumzie umuhimu na fadhila za elimu ya dini, fadhila za ilmu ya dini. Elimu hii ya dini ni elimu ya sharia, na muradi wake na kusudio lake ni kuyajua yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyashusha juu ya mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ikiwemo albayinat walhuda, yale mambo ambayo amekuja kuyaweka wazi na uongofu aliokuja nao Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hii ndiyo ilmu ambayo tutaizungumzia na fadhila zake, kwa kuwa elimu wanazigawa wanawazuoni wetu wa Kiislamu katika sehemu kuu mbili. Muongo atakayesema elimu ni moja, muongo, na uongo wake ni uongo wa dhahiri. Elimu aliyezigawa sehemu kuu mbili ni Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani, lakini kadhalika kama ambavyo tutaona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadith. Allah katika Qur'ani katika suratu Ar-Rum anasema ya'lamuna dhahiran min al-hayati ad-dunya, ya'lamuna dhahiran min al-hayati ad-dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Anasema akiwazungumza vibaya baadhi ya watu, wana elimu, wanajua, ya'lamuna, wanajua, wana elimu. Ukisema ya'lamuna, kwa maana Allah amewathibitishia elimu. Elimu gani aliyowathibitishia? Dhahiran min alhayati dunya, Wana elimu za madhari ya maisha yao ya kilimwengu, wana elimu juu ya madhar ya maisha yao ya kilimwengu, wanajua elimu ya dunia yao, yale mambo yanayofungamana na dunia wanayajua, wanafahamu maji, wanafahamu miamba, wana ilmu ya kufahamu mwili wa binadamu, mwili wa wanyama, hali za hewa na mfano wa hayo ambayo watu huyasoma katika dunia yao. Wahum, na wao, anil akhirati, kuhusiana na elimu ya akhira. Wahum anil akhirati ay an ilmi al-akhirah, wao wenye ilmu hizi za madhar za kilimwengu kutokamana na ilmu ya akhira, ghafilun, wameghafilika, wamejitia katika mughafala, hawajali, hawataki kuisoma akhira yao. Kwa hiyo kumbe elimu ziko mbili, elimu ya dunia na yanayofungamana nayo, na ilmu ya akhira na yale ambayo hufungamana na akhira hiyo. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyopokea al-Imam al-Bukhari na Muslim kutoka kwa sahaba Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu ta'ala anhuma, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin. Angalia haya maneno ya Rasul alayhi salatu wassalam, man yuridillahu bihi khaira, yeyote yule ambaye Allah anamtakia kheri, Allah anataka kheri kwa mtu huyo, yufaqihuhu, humfahamisha, humpa fiqhi na ufahamu, humpa elimu. Yufaqihuhu fi din, humfahamisha kunako dini, akampa ilmu ya dini, sio ilmu ya dunia, atampa ilmu ya dini, ilmu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake na kwa sifa zake, na kwamba yeye amepwekeka subhanahu wa ta'ala kiibada, na kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala amepwekeka katika matendo yake. Ilmu ya kumjua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ilmu ya kujua ibada zinazokukabili, ilmu ya kujua yale yanayosemwa katika ibada na yanayofanywa. Ilmu hii ni elimu ya dini, ndiyo ambayo hutoa haya. Ukirukuu unasema subhana rabbiyal azim, umefunzwa na ilmu hii ya dini. Hakuna elimu nyingine itakayokufunza kwamba ukirukuu usema subhana rabbiyal azim. Hakuna elimu nyingine itakayokufunza kwamba ukisahau kukaa tashahudi ya kwanza ukasimama juu, basi ile tashahudi ya kwanza ulioisahau inaungwa kwa sijida mbili za kusahau. Hii ni ilmu ya dini. Hakuna elimu nyingine itakayokujuza na kukufahamisha haya. Man yuridillahu bihi khaira, yeyote yule ambaye Allah anamtakia khairi, yufaqihuhu fi din, anampa fiqhi ya dini, huyo ndiye aliyetakiwa khairi na Allah. Bas, na Rasul anafahamu kwamba kuna ilmu za kilimwengu, lakini hajasema kwamba anayetakiwa kheri na Allah anapewa digrii mbili kwenye masala fulani, anapewa digrii tatu kwenye masala fulani. Tuzungumzia fadhila za ilmu ya dini ambayo nyinyi mna haja zaidi Kuiendea ilmu hii kwa mazingira mliyokuwa nayo. Ikiwa ulitumia miaka yako 7 au miaka yako 6 kwenye elimu ya msingi, ukatumia miaka yako 4, ukatumia miaka yako 2, kisha ukaja hapa ima utumie miaka 3 au 4 au kadha, una fungu gani katika ilmu hii? Miaka uliyoitoa kwenye ilmu ya kilimwengu na ya dunia ni mingi sana. Bas angalau katika uwepo wako kwenye mazingira haya yenye msikiti kama huu, huenda kuna darasa zaendeshwa msikitini. Elimu hii ya dini umeipa nafasi gani? Elimu ya dunia umeipa takriban miaka 10 au 12 au 13. Elimu hii ya akhera, elimu ya dini, umeipa nafasi gani? Aliyesema kwamba yule ambaye Allah anamtakia kheri humpa ilmu ya dini ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni mtume wetu, ambaye hazungumzi kwa matamanio ya nafsi yake. Anachozungumza ni wahi ameteremshiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sasa ilmu hii ya dini au fiqh ya dini ni ilmu inayokufahamisha maana ya amri ulizoamrishwa na maana ya makatazo uliyokatazwa, ili wewe mwanadamu uwe ala bayina, uwe katika uwazi juu ya jambo lako. Ilmu hii ina fadhila. Sisi sote twafahamu lengo na dhumuni na shabaha ya kuumbiwa kwetu. Hakuna ambaye hajui hapa kwamba mimi nimesahau, hebu nikumbushe. Hakuna asiyejua lengo la kuumbwa kwake. Allah anatuambia kwenye Qur'ani, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu ila nimewaumba waniabudu mimi. Na wala hatuna njia ya kujua ibada ambazo tutazifanya kwa ajili ya aliyetuumba ila kwa njia ya elimu. Huna njia nyingine ya kujua ibada zaidi ya ilmu. Ndipo pale wanasema ahlul ilm, atakayefanya ibada kimazoea, aiga kibubusa, afuata mchunga. Kwa nini wafanya hivi? Mimi ndio watu wote wanafanya hivi. Kwa nini wewe ukitoa salamu vidole viganja vyako waviinua hivi? Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kwa nini wafanya hivi? Mi mbona naona watu wote wanafanya hivi. Sio njia hii ya kujua ibada kuona watu. Njia ya kujua ibada zinazokukabili ni kuzisoma ibada hizo. Allah hakubali ibada inayoelekezwa kwake. Huyo anayeelekeza ibada hiyo kwake anabahatisha, hana msingi wa elimu. Hivi tukiambiwa kwamba ilmu ni nuru, maana yake ni maneno tu kwamba ilmu ni nuru. Yustadau bihi, watu huangazika kwa mwangaza huo. Unachukua tochi yako ya ilmu unaitupa katika giza, unaona lile lafaa, lile halifai. Kipi kimekupelekea ukajua? Ni kwa ilmu hii ambayo ni faradhi ya lazima. Elimu hii ni faradhi ya lazima.
Ilmu hii ambayo umetumia miaka 12, 13, hii wanazuoni wanaita ni fardhu kifaya, ni faradhi ya kutoshelezeana. Wakisimama baadhi kuisoma ilmu hiyo mnayosoma nyinyi, sisi ambao hatuisomi elimu yenu hiyo hatupati madhambi. Kwa nini? Kwa kuwa wako baadhi ya ndugu zetu wameingia kwenye elimu hizo. Fardhu kifaya. Lakini ilmu hii ya dini, ilmu ya kujua ibada ni fardhu ain. Kila kichwa lazima kiwe na ilmu hii, kijue jinsi ya kumwabudu Mola wake, kimjue mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lazima. Wala hatopewa udhuru kwamba mimi, hapewi udhuru asiyemjua Mola wake subhanahu wa ta'ala. Hapewi udhuru asiyezijua ibada ambazo anazielekezwa kwa Mola wake, akawa anafanya ibada ya kimazoea kibubusa, hapewi udhuru. Kwa nini? Kwa sababu Allah amesema pale alipowatuma mitume ameyafanya hayo ili akate hoja za watu. Rusulan mubashirina wa mundhirina lialla yakuna linnasi ala Allah hujja. Tumewatuma mitume wetu waje wawabashirie watu ya kheri, waje wawaonye watu na ya shari. Lengo letu ili watu wasije wakaja wakapata hujja mbele ya Allah baada ya kutuma mitume. Kwa hiyo huna udhur. Haijakujia Quran, imekujia. Huja kwenye jamii yako hakukupatikana mashehe wanawazuoni, hawakuwepo, walikuwepo. Hakukuwa na misikiti yenye madarasa, ilikuwepo. Huna hujja. Hatukukupa wewe mja wetu macho, hatukukupa mja wetu masikio, hatukukupa mja wetu chombo cha kuhifadhia ilmu, moyo. Umepewa masikio, umepewa macho, umepewa moyo, vitu vitatu vya kuhifadhi ilmu. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida. Allah amekutoeni kutoka katika matumbo ya mama zenu, hamfahamu lolote, hamna ilmu, kisha akakupeni vile vya kuhifadhia elimu. Anasema waja'ala lakum as-sam'a, akakujalieni kwamba mnasikia, akakujalieni mnaona, akakujalieni Allah kwamba mna mioyo ya kuhifadhia ilmu. Yule ambaye Allah anamtakia kheri anampa fiqhi ya dini. Anasema al-Imam an-Nawawi rahimahullah akisherehesha hii hadith, anasema fihi fadilatul ilmi wal fiqhi fi ad-din wal hath alayhi, wa sababuhu annahu qa'idun ila taqwa Allah ta'ala. Hadithi hii ndani yake kuna fadhila za ilmu na fadhila za mtu kufahamu dini. Kadhalika ndani yake kuna himizo, hii hadithi ndani yake kuna himizo kwamba watu waitafute ilmu. Akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye Allah anamtakia khairi anampa fiqhi ya dini, tayari anakuhimiza. Kwa mwenye ilmu na maarifa na uelewa, anaelewa maneno haya ya Rasul kwamba hapa bwana mtume wetu sallallahu alayhi wasallam anatuhimiza juu ya jambo la kutafuta ilmu, ilmu ya dini. Akasema al-Imam an-Nawawi, na sababu ya himizo hili annahu qaidun, ni kwamba ilmu hii qaid, ni kiongozi ila taqwa Allah ta'ala, anayekuongoza wewe kunako kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi kufikia takwa kama huna ilmu. Muongo anayesema kwamba yeye ni mcha Mungu alafu hana ilmu, Haiwezekani uwe mcha Mungu alafu una ilmu, haiwezekani. Wamcha Allah kwa kipi? Wamcha Allah kwa kipi? Kwa usichokijua, kwa usichokielewa, kwa usichokifahamu? La. Na ndio maana al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar, kuamrisha mema na kukataza maovu, kuna masharti yake. Huwezi kuamrisha jema na kukataza ovu ila baada ya kuwa na ilmu. Kwa nini? Kwa sababu huenda ukaamrisha jambo wadhani ni kheri, kumbe ni shari. Na unaweza ukakataza jambo wadhani ni baya, kumbe ni kheri. Hukuwa na ilmu, hukuwa na ilmu. Hatujawaona watu sisi kwenye misikiti yetu hii wala wazuilia watu wasisali raka mbili kabla al-maghrib. Hatujawaona watu, tunawaona wanawazuilia watu wasisali raka mbili za sunna kabla al-maghrib. Anaweza mtu akajiuliza kwamba mbona hatujawaona watu hao? Kumzuilia mtu kuko kwa hali mbili, kwa kusema na kwa kufanya. Wanapoadhini adhana ya maghrib na baada ya adhana papo hapo wakakimswala, wanakusudia nini hawa? Wanakusudia kwamba watu wasisali raka mbili kabla al-maghrib. Ile hali Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sallu qabla al-maghrib, salini kabla ya magharibi, sallu qabla al-maghrib, salini kabla ya maghrib. Akarudia tena mara ya tatu, sallu qabla al-maghrib, salini kabla al-maghrib. Kisha akasema liman shaa, kwa atakayetaka. Sasa msikiti wote huu hakuna anayetaka kuswali kabla al-maghrib? Bila shaka wapo, lakini wamezuiliwa na muadhin, wamezuiliwa na muqim anayekimswali. Anadhani kwamba anafanya kheri kwa dhana yake kwamba na hoja yake kwamba al-maghrib gharib, wakati wa magharibi ni mdogo. Kwa hiyo kama wakati wa magharibi ni mdogo, wanafanyaje? Wanaadhini, wanakimswala. Ila hali Rasuli anasema tuswali kabla al-maghrib. Anaona kwamba anafanya kheri, kumbe anafanya shari. Anawazuilia watu na sunna. Nini? Hana ilmu. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika Majmuu al-Fatawa mjallad wa 28 ukurasa wa 80 anasema kullu man arada Allah bihi khaira, kila yule ambaye Allah anamtakia khairi, la budda an yufaqihahu fi din, ni lazima Allah ampe fiqhi ya dini. Faman lam yufaqihuhu fi din, yule ambaye hakupewa ilmu ya dini, lam yuridillahu bihi khaira, huyo ndiye ambaye hakutakiwa khairi na Allah. Huyo ndiye ambaye hakutakiwa khairi na Allah. Tunaona nafasi na fadhila ya ilmu hii, ilmu ya dini, ilmu ya qala Allah, ilmu ya qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Tukaa kwenye msikiti kama huu uliopo kwenye mazingira ya chuo chetu kama hiki, tutenga muda wetu vijana wa Kiislamu. Tumekuja kwa shughuli sio kuwa hii hapa, tumekuja kutafuta ilmu yetu ya mazingira. Bas kadhalika fursa iwepo ya kupata ilmu yetu ya mwongozo. Hii ndiyo asili, ilmu hii ndiyo asili. Hii ndiyo ilmu ambayo ukipewa na Allah, Allah amekutakia kheri. Ilmu hii ina manfaa abadi sarmadi, manfaa yake ni ya milele. Ilmu hii ya kufaa kwenye maisha yako, ilmu hii ya kufaa kwenye kaburi lako, ilmu hii ya kufaa siku ya kiyama.
Ilmu hiyo tuliyoijia hapa ni ilmu ambayo manufaa yake muaqqat, yana kikomo, yana kikomo hapa hapa duniani, yana kikomo, kabla hujakufa yana kikomo. Amestaafu, amestaafu tena, yeye amestaafu, ana miaka 60 huyo. Basi tukushukuru kiinua mgongo chako kwa kulitumikia taifa, kwa kuitumikia kampuni yetu, kadha wa kadha wa kadha, basi kwisha. Tutakuja kuchukua ushauri hapa hapa duniani, hujafa. Waonesha kwamba ilmu hii imeishia hapa, lakini ilmu hii mpaka kwenye kaburi. Na ndio maana katika maswali ambayo utaulizwa kwenye kaburi, kama ilivyokuja hadith, ma ilmuka, angalia hilo swali la Munkara wa Nakir, ma ilmuka bihadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum, una ilmu gani juu ya huyu bwana aliyetumwa kwenu? Una ilmu gani juu ya huyu bwana aliyetumwa kwenu? Ulizwa ilmu kwenye kaburi. Huulizwi chemistry ni kitu gani, sijui biology ni nini, kadha kadha ni nini. Hutaulizwa hayo na Munkara wa Nakir, wala hawayafahamu hayo. Watakuuliza jambo la kidini, ma ilmuka bihadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum. Mtume anasema amma almu'min au almuqin, atasema Muhammadun rasulullah ja'ana bil bayyinat wal huda faamanna bihi wattaba'na. Huyo ni Muhammad, huyo ni mtume wa Allah, ametujia na bayinat, ametujia na huda, tukamwamini tukamfuata. Ndio maana katika ilmu ya wajib kwa Muislam, maarifatu nabiyihi, kumjua mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Hii ni ilmu daruri, elimu ya lazima kumjua mtume sallallahu alayhi wasallam. Na tukisema kumjua mtume sallallahu alayhi wasallam kiilmu, sio kusema kwamba anafahamu mimi nabii wangu aitwa Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim, na Hashim ni katika Makuraish, na Makuraish min al-Arab, ni katika Waarabu, wal Arabu min dhurriyyati Ismail, na Waarabu ni kizazi cha Ismail mtoto wa Ibrahim al-Khalil. Hiyo ni sehemu ya kumjua mtume, sio kumjua mtume kote. Katika ilmu ya kumjua Rasul, kuijua nasaba yake, lakini sio kumjua mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni sehemu hiyo. Alafu wafahamu nini juu yake? Wafahamu nini tena juu yake? Tutayajuaje sasa hayo kama sio kukaa kutumia fursa zetu na neema hizi za misikiti, tukakaa kwenye durus, tukasoma dini, tukatenga muda. Miaka mingapi kwani umeitumia kwa ajili ya dunia? Basi weka siku zako mbili kwa wiki, eka masaa yako mawili moja kwa wiki. Umebanwa sana wewe, lakini tenga muda kidogo umjue Allah, umjue Rasul alayhi salatu wassalam, uzijue ibada zinazokukabili ambazo Allah hazipokei kwa kubahatisha kwako, anazipokea kwa ilmu. Anasema al-Allama Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, anasema wal fiqhu fi ad-din huwa al-fiqhu fi kitabillahi azza wa jalla. Kuwa na fiqhi na dini Ni kule kuwa na uelewa na ufahamu, kukifahamu kitabu cha Allah azza wa jalla. Si katika kufahamu kuwa na fiqh ya dini ni kukifahamu kitabu cha Allah. Je, nyinyi wanafunzi wa Kiislamu mliopo chuo hiki cha usafirishaji, nyote mwajua kusoma Quran? Tuchukue msahafu hapa alafu tupeane vipande vipande, tukufunulie popote, utusomee vizuri. Tulifanye hili kwa dakika kadhaa, tukaguane, tuchunguzane kwa ajili ya kheri. Kama hujui kukisoma kitabu cha Allah zaidi ya kwamba uliishilia ishilia katika baadhi ya sura za juzu amma, hukijui kitabu cha Mola wako ambacho ndiyo masdari ya izza yako. Masdari ya izza yako ni hiki kitabu. Hiki kitabu kimekuja kwa ajili yako. Hudan linnas, ni mwongozo huu kwa watu. Wewe ni mtu, vipi utaongozeka ikiwa hukifahamu hiki kitabu ambacho kina mwongozo wako? Vipi mpaka leo labda wewe kijana wa Kiislamu au binti wa Kiislamu umeridhia ujinga huo kwamba hujui kusoma Quran? Huu ni ujinga, yani mtu tumshangaa, anta muslim, Muislamu wewe? Naam, mimi ni Muislamu. Ma taqra kitab Allah, washindwa kukisoma kitabu cha Allah, lakini unajua kutamka vizuri maneno ya Kiingereza, wajifunza, una kozi za Kifaransa. Kwenye akili yako asiyejua kusoma Kiswahili ni mjinga kabisa. Vipi asiyejua kukisoma kitabu cha Allah? Uwepo wako sasa kwenye jamii kama hii ya Waislamu, msikiti kama huu wa chuo, na maimamu wapo na maustadhi wapo, bila shaka umetumia fursa gani kujitoa katika hali hiyo ya ujinga? Wallahi alazim, kuwa na digrii 2, kuwa na digrii 3, kuwa na digrii 1, kuwa na digrii 5, hujui kusoma Quran, wewe jahil, mjinga, mjinga, hujui kusoma kitabu. Tukushangaa kwamba wanaendelea kubaki katika mazingira hayo. Tukushangaa kwamba hupendi watu wanaokaa wakisoma dini, hupendi. Tukushangaa sisi wawabeza wale ambao wanatumia fursa zao kusoma kitabu cha Mola wao. Tukushangaa sisi wewe. Atana anna sahlan dhamma jahla uluman laysa yadrihinna sahlu uluman law daraha ma qalaha walakin ar-ridha bil jahli sahlu. Anasema mshairi, atana anna sahlan dhamma jahla, imetujia habari kwamba Sahli ameziponda kwa ujinga wake, uluman, kaziponda ilmu, kazizungumza kwa ubaya ilmu, laisa yadrihinna sahlu, ilmu ambazo Sahli wala hazijui. Anaizungumza vibaya fiqh, anaizungumza vibaya tauhid, analizungumzia vibaya somo la tajwidi la kutengeneza ulimi juu ya kusoma kitabu cha Allah. Anazungumza vibaya Sahal kuzizungumzia hizi ilmu, uluman law daraha ma qalaha, ilmu ambazo lau angelijua fadhila zake na ubora wake, ma qalaha, asingeli zichukia Sahal ilmu hizo. Walakin ar-ridha bil jahli sahlu, lakin kuridhia ujinga kwa sahali ni jambo sahali. Kukisoma kitabu cha Allah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafaradhishiwa na Allah akisome kitabu chake, na akifaradhishiwa yeye umefaradhishiwa umma. Allah anasema, sema Muhammad, Umirtu an a'budu rabb hadhihi albaldati alladhi harramaha wa lahu kullu shay wa umirtu an akuna min almuslimin wa an atlu alquran. Amri, Muislamu wajibu asome Quran. Waambie nimeamrishwa ni muabudu Mola wa mji huu aliyeupa heshima mji huu wa Makka, na vyote viko mikononi mwake, na nimeamrishwa niwe miongoni mwa Waislamu. Wa an atlu alquran, na nimeamrishwa nisome Quran. Muislamu lazima ujue kusoma Quran, lazima ujue. Ibn Baz anasema rahimahullah, والفقه في الدين هو الفقه في كتاب الله. Fiqh ya dini na ilmu ya dini ni kujua kukisoma kitabu cha Allah. Walfiqhu fi sunnati rasulillah, na kuzielewa sunna za mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Wa huwa alfiqhu fi alislam min jihati asli ash-sharia. Ni fiqhi na ni uelewa, kuelewa Uislamu katika upande wa sharia na katika upande wa kuzijua hukumu za Allah alizotuamrisha, na katika upande wa kujua yale aliyoyakataza kwetu sisi, na katika upande wa kujua ambayo ni ya wajibu kwa kila mja kumtendea Allah katika haki zake. Allah ana haki zake kwetu na waja wa Allah wana haki zao kwetu. Haya lazima wewe uyafahamu. Hii ndiyo fiqh ya dini. Ya Muadh, atadri ma haqqu Allah ala al-ibadi wa ma haqqu al-ibadi ala Allah? Qultu Allah wa rasuluhu a'lam. Qala haqqu Allah ala al-ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, wa haqqu al-ibadi ala Allah an la yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a. Qultu ya Rasul Allah, afala ubashshiru an-nas? Qala la tubashshirhum fayattakilu. Akhrajahu fi as-sahihayn. Muadh bin Jabal anatuambia alipandishwa juu ya punda wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipewa lifti. Kuntu radifa an-nabii sallallahu alaihi wasallam ala himar, akanambia ewe Muadh, waijua haki ya Allah iliyopo kwa watu, iliyopo juu ya waja wake, na unazijua haki za waja zilizopo juu ya Allah? Nikamwambia Allah na mtume wake ni wajuzi zaidi wa hayo. Akaniambia haqqullahi ala alibadi an ya'buduhu, haki za Allah zilizopo juu ya waja, waja wote watakiwa wamwabudu Allah. Ibada ni nini? Haya ni masala mengine. Ujue kwamba haki yetu sisi kwa Mola wetu tumwabudu, tudhalilike kwake, ndiyo maana ya ibada, tujidhalilishe kwake kwa kuyafanya aliyotuamrisha na tujiepushe na yale aliyoyakataza. Tujue alhalali walharam, halali tuifanye, haramu tuiepuke. Halal bayin wal haram bayin, lakini bayin kwa nani? Kwa aliyesoma. Wa bainahuma umuru mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Kwa hiyo kama hawajui hayo wengi wa watu, waendelee kukaa au wachukue hatua. Ilmu hii ya dini, ndugu zangu katika imani, wallahi ina fadhila kubwa sana, ina daraja la juu kabisa, halina mfanoe. Amepokea al-Imam Ahmad, al-Imam Tirmidhi, sio Ahmad, al-Imam Tirmidhi rahimahullah, na al-Imam Abu Dawud na al-Imam Ibn Majah, kutoka katika hadithi ya Abu Darda sahaba radhiyallahu ta'ala anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, al-ulama warathatul anbiya, Wanawazuoni ni warithi wa manabii. Kwa nini wamekuwa warithi wa manabii? Wamerithi nini? Anasema innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhama, manabii hawakuwarithisha watu wao pesa, dinari iliyotengenezwa kwa dhahabu, wala dirham iliyotengenezwa kwa fedha, kwa silver. Aina za pesa walikuwa wakizitumia, dinari na dirham. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, manabii hawakuwarithisha watu wao pesa, si dinari wala si dirham, wa innama warathu alilma, wamewarithisha watu wao ilmu. Mitume wamekuja na ilmu gani? Mitume wamekuja na ilmu gani? Mitume wamekuja na ilmu ya akhera, ilmu ya dini, ndio ilmu waliokuja nayo. Hawakuwafunza watu wao mambo ya kilimwengu, la, japo hawakuyaharamisha. Faman akhadhahu, atakayechukua ilmu, atakayechukua mirathi hii ya mitume ambayo ni ilmu ya dini, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, akhadha bihadhin wafirin, amechukua fungu nono. Wataka fungu nono, chukua mirathi ya mitume, chukua mirathi ya mitume. Wallahi alazim, kuna khairi kubwa sana mirathi ya mitume, kwamba unasoma ilmu ya dini, khairi kubwa, khairi kubwa sana. Kwa hii hadithi, atakayechukua fungu hili kwamba mimi nimeona nichukue hili fungu, akhadha bihadhin wafir, amechukua fungu nono. Allah turuzuku ikhlas fil qawli wal amal. Wanasema ulama, fal anbiya'u alayhim salatu wassalam, manabii ma warathu linnasi ilma as-sinaat, hawakuwarithisha watu wao ilmu za viwanda, wala ilma tib, wala elimu ya utabibu udaktari, wala ilma alhandasa, wala ilmu ya uhandisi, wala ilma jiografia. Hawakuwarithisha watu wao ilmu hizi, wala ilmu za kilimo hawakuwa wakifahamu. Na dalili juu ya hayo hadithi ametaja al-Imam Muslim kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam marra biqaumin yulaqihuna an-nakhl, alipita eneo Mtume Muhammad kapita sehemu alayhi salatu wassalam, anaona watu wanapandikiza ile miche ya mitende, mche huu juu ya mche huu, kama wanavyofanya watu kwenye masomo yao. Ile hali Rasuli alayhi salatu wassalam alipoiona akawaambia masahaba, lau lam taf'alu la saluha, hata kama hamtofanya haya hizi tende zitakuwa tu nzuri, acheni hilo jambo, acheni zimee tu za kawaida. Wakaacha masahaba kwa agizo la Mtume Muhammad, ilmu ambao wao wanaijua, lakini Mtume alipowaambia vile wakaacha. Nini kasema Rasulullah? Na wao wakisema Rasul alayhi salatu wassalam hawatazami kulia wala kushoto, hutekeleza tu amri yake, kwa kuwa amri za Rasul na sharia hutekelezwa na huitikiwa hata katika hali ya upofu. Hujui kwa nini, wewe tekeleza tu. Alafu tende zikatoka mbaya. Akawauliza sababu ya kufisidika kwa tende Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza wale masahaba. Masahaba wakamwambia, kulta kadha wa kadha, wakumbuka ya Rasulullah, siku moja ulipotuona tunafanya talqih, twapandikiza miche yetu hii, huu juu ya huu, huu juu ya huu, ulituambia kadha wa kadha wa kadha.
Tukaacha. Ndio haya ya Rasulullah. Hakuwa akijua yanayofungamana na kilimo. Akamwambia antum a'lamu bi umuri dunyakum, so akhiratakum, dunyakum, nyinyi ni wajuzi zaidi kuliko mimi kujua mambo yenu ya kilimwengu. Kana kwamba anawaambia sikulielewa hilo, endeleeni na ule utaratibu wenu. Hakutuma kuja kuwafunza watu kilimo, sio kazi yake alayhi salatu wassalam. Hivyo basi ilmu hii ya dunia na mambo yake ingelikuwa ndiyo ilmu yenye kusifiwa kwa watu, basi sifa hiyo angestahiki kwanza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam.